Gari hii aina ya Hiace Van iliyopo mkoani Arusha imekuwa kivutio kikubwa ambapo kimewafanya watu wengi wakiifuata pale wanapoiona kutokana na jinsi ambavyo imekuwa ikitoa sauti kubwa ya mziki pale inapopita barabarani. Madam Jacqueline, mmiliki wa gari hiyo, anasema kwamba hadi gari hiyo ilipofika hapa nchini ilitumia kiasi cha fedha shilingi milioni 35, lakini gharama alizozitumia kuweka mziki kwenye gari hiyo ni milioni 30.
Asante, naitwa Jacqueline ama Madam Eastside Sounds, ni mkazi wa Arusha. Kazi hii ina miaka 20 sasa. Nilienda Nairobi mwaka 2014, nikajifunza kuhusu mziki, nikarudi nikafungua ofisi. Nimeinunua 2022. Ni Hiace van gari, nimeinunua 2022 na gharama yake mpaka kufika ilikosti milioni 35 kuliagiza mpaka limefika. Mimi nilifunga mziki kwa sababu ya mapenzi yangu nilionayo kwenye mziki. Napenda mziki sana. Na mziki uliokuwa hapo ndani ni wa milioni 30. Huu mziki unafika milioni 30. Ukiangalia hapo ndani ya gari kuna spika za bass 8 na spika moja ni kama 400,000. Hapo ndani kuna amplifier booster ziko 8. Kuna amplifier nyingine ya milioni 2,500,000, kuna nyingine ya milioni na 200,000, kuna 800,000. Kuna speaker za mid range zimezunguka gari zima, ziko nyingi, ambayo tukijumlisha inafika hiyo gharama. Na pia na wiring nimefanya classic quality. Unajua ukifanya wiring mbaya gari linaweza kuungua. Waya zake ni zile classic, zile quality kabisa. Hii gari imekuwa kivutio Arusha kwa sababu inapopita inaacha vibe, watu wanafurahi. Vijana wanapenda mziki, hata wazee wanapenda mziki. Kwa hiyo likipita watu wanafurahi, watu wanaomba mpaki kidogo, dakika 2, dakika 5 wasikilize, wanacheza, wanapata vibe, wanafurahi.
Rickdon ambaye ni kijana mdogo aliyepata mafunzo nchini Kenya na kuifunga mziki gari hiyo, anasema kwamba alianza kufundishwa na baba yake mzazi, na mziki huo uliofungwa kwenye gari hiyo una uwezo wa kusambaa zaidi ya mita 500 pale wanapoufungulia.
Majina naitwa Ricky Alexander ama kwa wengi wananiita Rick Don ama Rasta pia. Sasa kwenye hii gari hapa mimi nilikuwa fundi kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nilisaidiana pia na Rasta pia ambao alikuwa baba yangu, tukafunga mziki mwanzo mpaka mwisho, from the different factors, kwa kuanzia kwa kufunga kupitisha waya kutokea kwenye radio kwenda equalizer all the way to the amplifiers kwenda mpaka kwenye speaker. Mpaka sasa hivi ukiangalia jinsi inatoa hii sauti hii ni kwa ufundi ambao tulifanya pale. Sasa ufundi huu mimi personally nilianza kwanza mwaka 2021, nilianza kufundishwa na baba yangu personally. Alafu baadaye nikakuja, nilivyomaliza shule nilienda Nairobi kusomea course ya mwaka mmoja kuhusiana na sound engineering. Nikasoma mwaka mmoja in 2023 nikarudi. Kwa in that 2022 period hivyo tulikuwa tunaifunga hii Hiace mziki, ndio nilikuwa in the period of going and coming back. Kwa hiyo unakuta I was going maybe like mpaka Easter hivi, Easter nikirudi nakuja naendelea kufunga mziki kidogo. Nikirudi tena kule Nairobi na kujifundisha fundisha kidogo kwanza, afu narudi huku nasaidiana na baba hivi, nafunga mziki mpaka tukamaliza hiyo. Sasa hii gari unajua nikianza hivi tofauti tofauti, kwa mtu kama fundi hivi anaweza kanielewa. Cause kuna vitu kama audio capacitors, amplifiers, hizo wiring ambayo tumetumia, speakers, the mid ranges, mid bass, tweeters, all those things. Ndio maana imekuja kwenye thamani hiyo ya milioni 30. Maana unakuta kuna mid ranges hapo around 30, zinapita zaidi ya 30. Unakuta kuna bass hapo zaidi ya 16. Cause ukihesabu hizo bass speakers ni aina ya double coil. Kwa hiyo ukizidouble in terms of single coils inakuja aina, yani inakuwa ni kama unacheza bass speaker 16. Na kuna upande wa amplifier pia. Kuna upande pia wa amplifier. Unakuta amplifier moja hapo inaweza kuuzwa 500,000, 600,000. Na hapo unajua kuna vitu tofauti tofauti pale kwa kuanzia bass, mid ranges, tweeters, all those. Kwa sasa inabidi uzi divide into different amplifiers ili uweze ku equally distribute the load. Ndio maana hapo kwenye hii gari ukiangalia kwa nyuma kuna amplifier 8.
ambao zote zimedistributiwa into equal loads into all the speakers. Ndio maana sasa unakuta gari imepita hiyo budget kidogo. Sasa kwenye hii gari aina hii zipo nyingi nyingi, lakini sasa kufunga mziki aina hii kuna moja tu Tanzania, hamna nyingine kama hii Tanzania. Hii gari tuliisuka mwanzo mpaka mwisho, hamna gari yoyote uzunguke Tanzania yote, hamna gari kama hii iliyofunga mziki mkubwa kama hii. Of course kuna magari mengine kama the other day nilifika pale kwa Makonda, nilikuwa naona kuna other cars wanafunga mziki pia, lakini ukiangalia the load ambao wanayo, the speakers ambao wanayo, bado haijaweza kufika thamani ya hii. Maana kwa mfano mtu anaweza katumia just low quality speakers, low quality amplifiers, low quality wires, auite huo mziki, lakini kwa kweli kwa fundi ambao anajielewa, hiyo hauwezi ukaita hiyo mziki kabisa. Barabarani usually nakutana tu na our friends hapa Arusha, unakuta wanapenda mziki, wanaomba tusimamishe gari kidogo, wacheze kidogo, waburudike. Mara nyingi hata naendaga kuna car show kule Laki Laki, unakuta nakutana na some of my friends pale, wanaburudika, wanaangalia mziki. Watu wengi sana wanapendaga mziki hapa Tanzania. Hapa approximately, yani kutokea hapa inaweza kwenda around 500 meters away. Yani hata kama hutasikia ile mid, bado utasikia ile bass. Ndio maana kwa mfano ukikuta na paki gari sehemu, mtu anasikia ule mdundo anaanza kufuata. Anafuata mdundo na anakutana na gari. Maana usually hata mimi kama hivyo nimepaki gari hapa sasa hivi, nimeifungua bass kwa quarter. Sio hata nusu, ni quarter tu. Na bado watu ambao wapo umbali wa kule mwanzo wa stendi bado wanaisikia na wanaifuata. Kwa hiyo ndo that's the approximated distance ya 500 meters.